Jua kwamba nyota yako ikiwa haiko vizuri inaweza ni chanzo cha mambo mengi sana kuharibika kwenye maisha yako. Unaweza kuwa unashangaa mambo yako tu hayaendi, yawe ni ya kazi, iwe ni umepata mchumba mara amekuacha, mara mambo yakienda vizuri kidogo mara yameharibika. Nyota huwa ni chanzo cha mambo mengi sana kuharibika. Kama nyota yako ikiwa haiko vizuri, basi ujue kila kitu chako lazima kitaharibika. Hakuna mambo yataenda sawa kama nyota yako ikiwa haiko vizuri. Na kuna video moja nyuma nimeshawahi kuelezea ni kitu gani ambacho kikiona kwenye maisha yako au ni vitu gani ukiviona kwenye maisha yako, basi ujue kabisa nyota yako haipo sawa, inabidi uishughulikie. Kuna namna ya vitu naelekeza ufanye ili nyota yako irudi kuwa vizuri. Na hapa nitataja baadhi tu ili niendelee moja kwa moja kwenye somo letu, kwa sababu leo somo letu nakwenda kuelekeza ni namna gani unaweza kusafisha nyota yako, kupandisha nyota yako na kufanya nyota yako irudi kuwa vizuri, ing'ae, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Na dalili za kuona kwamba nyota yako haiko sawa inaweza ikawa ni kuchukiwa bila sababu, biashara zako kufa, mambo yako tukua hayafiki, yani kila kitu utakachoanzisha kinakufa, mambo yako yanakuwa hayazalishi, yani unakuwa watu hawakupendi tu bila sababu, ni mambo ya ndoa yanaishia katikati, mtu akitembea na wewe mara anakuacha. Yani vitu vyako tu unaona vinakuwa vinaharibika. Pia kwenye video nimeelezea vitu vingi sana ambavyo ukiviona unajua nyota yako haiko sawa. Kwa hiyo ambaye hujaona hiyo video unaweza kunitafuta kwenye namba zangu, naziona ziko hapo chini, ukanitafuta WhatsApp nikakutumia ili uweze kuziangalia kama una wasiwasi na nyota yako. Lakini kwa wewe ambaye tayari umeshaona kabisa kwamba mambo yako hayaendi vizuri, nyota yako haipo sawa, basi leo nakwenda kueleza somo hili ni namna gani unaweza kusafisha nyota yako, namna gani unaweza kufanya nyota yako ing'ae na kuondoa vitu vibaya vyote ambavyo vinasababisha wewe usiweze kupiga hatua kwenda mbele. Na spell hii ni rahisi kabisa na kwenda kueleza namna gani unaweza kusafisha nyota yako kwa kutumia kivuli chako. Yaani kivuli chako wewe hapo mhusika ambaye unahisi mambo yako hayaendi vizuri. Hello, habari, karibu tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Ninaposema kusafisha nyota kwa kutumia kivuli chako, hichi ndicho ninachomaanisha. Kwanza kabisa tutachukua kutoka nje muda ambao utaona kivuli chako, yaani kisha utakuwa kuna jua, maana lazima kukiwa kuna jua ukitembea ndio utaona kivuli. Kwa hiyo utakapokuwa unatembea, utakapoona kile kivuli chako, utatakiwa usimame na uhakikishe unachota mchanga kwenye kile kivuli chako. Yaani ukisimama ule kile kivuli chako unachokiona pale, nahitaji tu mchanga wa kwenye kile kivuli chako. Huu ndio kitu ambacho tutakwenda kutumia kwenye kwenda kusafisha nyota yako, kwenda kuondoa vifungo, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kufanya mambo yako yaanze kwenda vizuri sana. Kwa hiyo utakachotakiwa ni kuchota kidogo tu kwenye mkono, chota mchanga tu kidogo wa kivuli chako wewe. Yaani pale unapojiona kile kivuli chako, chota huo mchanga. Hilo ndio hitaji la kwanza kabisa utakalohitajika kuwa nalo kwenye kwenda kufanya spell hii. Hitaji la pili, utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Kama tunavyojua chumvi ya mawe kazi yake ni kusafisha, kazi yake ni kuondoa vitu vibaya, negative energy, bad energies, evil eyes, vitu vyote vibaya chumvi ya mawe inaondoa. Kwa hiyo ndio maana unakwenda kuichanganya hapa kwenye hii spell ili iweze kwenda kusafisha kabisa kila kitu. Na hitaji la mwisho, unahitajika kuwa na mdalasini. Mdalasini unaweza kuwa vijiti au wa unga, ili mradi uwe na cinnamon au mdalasini. Hakikisha unakuwa nayo hayo mahitaji yako matatu ili kwenda kurahisisha hii process. Utakapokuwa umeshapata mahitaji yako hayo matatu, kwanza kabisa utahitajika uandae maji yako ya kuoga. Na kwenye yale maji utaanza kwa kudumbukiza ule mchanga wa kivuli chako. Dumbukiza mchanga huo kwenye ile ndoo ya maji. Pili, utahitajika kuwa na ile chumvi ambayo pia utaiweka kwenye maji yako yale yale ya kuoga. Na mwisho kabisa utaongeza kwa kuongeza mdalasini kwenye yale maji. Kisha utaanza kuyachanganya maji yale huku ukinuia. Manuizi zaidi ni kusafisha nyota. Sababu nimesema nyota jamani ndio inabeba mambo yote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona mambo kwenye maisha yako hayaendi sawa, ujue kabisa kwamba nyota yako wewe inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo hakikisha unaisafisha kwa kutumia spell hii ninayokuelekeza hapa. Sasa changanya yale maji yako huku una manuizi, unanuia kwamba mimi fulani fulani nanuia kusafisha nyota yangu, kuondoa nuksi, mikosi, vifungo, balaa zote kwenye maisha yangu. Unakoroga, unaongea vitu vyote unavyotaka kwamba nahitaji hiki, nahitaji kuondoa hichi, kiondoke hiki. Unanuia huku ukiwa unakoroga yale maji ambayo utaenda kuyatumia wewe wakati wa kuoga ili kusafisha mwili wako. Kisha unaoga ya vizuri, Yale maji ukiwa una imani kwamba hakika mambo yote mabaya yanakwenda kuondoka na unakwenda kukaribisha vitu vizuri kwenye maisha yako, kukaribisha vitu bora kwenye maisha yako ambavyo vitakufaa wewe kwenye maisha yako. Na dawa hii unaweza kuirudia mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa kwenye mstari. Haina kwamba kwambia oga mara moja au mara mbili, hakikisha unakuwa unaitumia mara kwa mara mpaka utakapoona mambo yako yamekuwa vizuri, mambo yako yameanza kufunguka, riziki zako unaziona, kama ni mahusiano yamenyooka, kama ni biashara zinaenda vizuri, ndipo utakapoacha. Yani hakikisha unatumia mara kwa mara ili nyota yako iwe vizuri, mambo yako yaendelee kuwa vizuri. Na hii ndio njia nzuri ya kusafisha nyota kwa kutumia kivuli chako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini napenda pia kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili uwe unaona kila tutakapokuwa tunapost somo jipya. Lakini pia unapokuwa unatumia dawa hizi za kusafisha nyota, hakikisha ile siku ambayo unakuwa umeoga usikutane na mtu, yaani inamaanisha kwamba usishiriki tendo siku hiyo. Na pia kama wewe ni mwanamke, hakikisha haupo katika siku zako, yaani haupo katika period. Hapo ndipo utaona matokeo mazuri ya hizi spell tunazoelekeza.